Karibu kwenye habari za mikoani. Jina langu naitwa Awadh Omari Kaniki, ripota wa habari za mikoani. Catherine Webster wa Sumbawanga mkoani Rukwa ametolewa sindano kubwa iliyokaa mwilini mwake kwa zaidi ya miaka 10 baada ya kuingiziwa na mganga wa kienyeji kwenye mkono wake wa kushoto kama zindiko. Catherine alifanyiwa zindiko hilo baada ya mtoto wake kufariki kwenye mazingira ya kutatanisha pamoja na mimba yake ya pili kuharibika, ambapo miaka kadhaa baada ya zindiko hilo akaanza kupata maumivu makali katika mkono wake wa kushoto, ndipo akarudi kwa mganga yule yule ili atolewe sindano hiyo, lakini hakufanikiwa kuitoa. Badala yake akamwambia aende hospitali kufanyiwa upasuaji, na baada ya hapo mganga huyo akakata mawasiliano na Catherine. Mkono wa Catherine ulifanyiwa upasuaji mara 4 bila kufanikiwa kuiondoa sindano hiyo, ingawa vipimo vya x-ray vilikuwa vinaonyesha kitu kama sindano ndani ya nyama za mkono wake. Lakini baada ya kuhangaika sana, hatimaye Machi 2, 2024 alifika katika kituo cha afya Manzwi kilichopo manispaa ya Sumbawanga na kufanya upasuaji uliofanikiwa kuiondoa sindano hiyo, na kwa sasa anaendelea vizuri kiafya. Hiyo ni ripoti kutokea huko mkoani Rukwa ambapo Catherine Webster wa Sumbawanga ametolewa sindano kubwa iliyokaa mwilini mwake kwa takribani zaidi ya miaka 10. Jina langu naitwa Awadh Omari Kaniki, endelea kunifollow kwenye Instagram page, jina ni moja tu, Kaniki_Browse.